Moja kwa moja, hii ni matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Madereva waliokuwa wamezuiliwa Mweso na Kichanga wameruhusiwa kujielekeza mjini Goma. Magari zaidi ya 100 yaliyokuwa yakibeba mafuta, mihindi na chakula mbalimbali yamewasili mjini Goma. MTV iliweza kutembelea magari hayo na kuwasiliana na madereva hao.
Maana tuliteseka sana. Hivi magari TV zimazimwa zingali mbarabara juu ya kosa mazuti. Abashoferi wengine bangali hospitali kuna mie pia hii ni masasi hii. Wakana nipie kule maana telefone saa yote matelefoni. Mpaka tunaenda kumbana na soda mpaka hii ni masasi hii ya mikono hii. Hii hapa ni masasi. Masasi hii kabisa hapa hiyo yote hapa. Danger, maana tunateseka hapa. Mimi tunashukuru Mungu kwanza jinsi tumefika.
Unasema
Tunashukuru Mungu jinsi tumefika salama.
ni siku ngapi mlikuwa umezuiliwa? Unasema
Siku maana tunafanya miezi 2 na nusu. Tunasema fasi moja mwezi. Tulikuwa Kichanga wakati M23 alikamata Kichanga, tumesema tukiuze magari, tumeshuka na magari timu mpaka Mongozi. Wamefika Mongozi tena wamefika pale, kufika mpale tena tunakimbiza magari. Ewane, mpaka tumefika Mweso, wamesema tukimbie, tumeona barabara, tunafika mwisho barabara. Barabara ina kilo chini, kilalo kinakatika cha Minjenje, hakuna mahali tupite tena pale. Ndio basi tukisema kama tutakufa, tutakufia hapa. Mpaka sasa nyewe waligombana, tukimbilia hospitali sie wote na population wengine tukimbilia hospitali. Mpaka vile basi. Njoo wakati nyewe wameenda, M23 imesema basi mmeteseka siku za mingi, mpande mwende. Ndio tukipanda vile mara moja. Tumekuya pole pole ti mpaka tumefika kubare Mbambiro magharibi ya jana. Sasa wamesema tufanye nini? Tukuye hapa kutribine. Ndio tuko hapa tunangojea kama watatuambia nini. Mimi mpaka hivi hatujajua kama ni problème gani. Tunachunga wakuu wakuye watuambie kama tufanye haya.
Ndio ulikuwa unasema kwamba baadhi yenu kuna wale wanabeba chakula ama yote ni mbao na mizigo.
Hapana, chakula ni za mingi sana sana kabisa. Maana gari zilikuwa za mingi kwa za mbao Zingine za mabunga, maharagi, mihindi, chakula ni mingi sana na mafuta mingi sana pale, maana yake ni mingi sana kabisa. Makala hapa ni danje, unaona magari ni mingi, mitama yote na chakula mpaka inafika kiasi inaanza haribikia magari juu ya kukawia kwa kila siku ni kuanika mimea kuanika saa yote saa yote. Ndio maana unaona hii mizigo kidogo kidogo inafika hapa, mimea mingi ishaharibika tupa kule.
Sasa matatizo gani umeyapata katika hii njia yote hii miezi miwili?
Tatizo kule maana ni njala tu kule nje kwa tupiga kule danje na matelefone kubeba baboshifere na mbea mingi bako hospitali Mweso wanabakia pale. Gouvernement peke ala kama njo wanakonda wanapiga piga masasi mobatu. Uko ala mkebine wanakuwa wanakupiga masasi. Unaenda sema hawatamfanya hawatafanya kitu basi. Mpaka hivi Mungu asifiwe kwa tumefika.
Vraiment depuis vita yanze tunashangalaka tunafika fasi kwenye kuko adui, adui yeye anatulibérer facilement. Mesa tunafika kwetu juu tushisikie huru, tumefika kwetu tena kuna kama complications za mrefu sana. Vraiment ile ni problème sana, naomba wamtusaidia kwa hiyo.
Ndio, mumezuiliwa barabarani kwa muda mrefu kama miezi miwili. Ni matatizo gani mliyoyapata mmeyapitia?
Bon, unaona vita ni vita. Tumepita shida za mingi sana. Mais kwa leo kwanza wametusaidia, wametulibérer, tumekuya mzuri sana. Mais sasa tunafika tu juu tufike kunyumba, tusikie tumefika kunyumba. Hatuyafika mpaka sasa tuko Goma, mais tuko sasa venye hatuyafika. Juu mpaka sasa gari haziko tena ku disposition yetu, ziko tena ku disposition ya l'État.
Ndio, ni
Endelea vizuri namna gani? Na yasi yetu tunatumikika mbarabara. Hakuna, imekwama, kila kitu kimekwama, shida zimekuwa za mingi, kila kitu kimeshindikana.
ndio mngeomba nini?
Sisi tumeomba watufungulie barabara. Na sisi watufungulia barabara, tulisikia communiqué jana watufungulia barabara. Kuanzia leo banasema barabara iko wazi. Maana bangetusaidia juu na sisi hivi sasa inakala hivi. Unaona déjà marchandise naoza siku za mingi sharibika, shakala magari siku za mingi. Kusema tena ifike Goma endelee kuharibika haina maana tena.
Yaani kuna watu vitu vimeharibika.
Vitu vinaharibika. Miezi 2 ni ya mingi sana. Marchandise ya mingi inaharibika. Sha mpaka sasa ingine endelea kuharibika juu haiyatoka magari.
Kama nini? Watu walikuwa wanabeba nini na nini?
Mabunga, makalanga, maragi, ni shida sana.
Sasa nipenda nijue tangu vita vianje kule, kuna madereva waliumia kwa risasi ama wasaidizi wenu?
Ndio. Kwa hapo chauffeur alipigiwa masasi Mweso kabisa karibu watatu.
Na wako wapi?
Mmoja kwa hospitali, wengine wawili bashatoka hospitali. Mama sisi mbana mshingo kulikosa kadogo akufe hata. Na mwingine mgulu na mwingine mkono.
Sasa mnaonaje hii hali ya vita?
Hali ya vita. Mungu yeye peke, Mungu mwenyewe anajua. Mimi watusaidie sie kwanza, balibérer kwanza magari.
Karibu kwetu karibu wafuate.